Kenya inatarajia kuweka thabiti mipango ya kuzuia maambukizi ya korona humu nchini kupitia utekelezaji madhubuti wa ratiba ya kutoa chanjo humu nchini. Hata hivyo, serikali inatarajia kutoa mafunzo na hamasisho kwa walengwa wa mpango huo pamoja na wananchi ili kurahisisha utekelezaji wa mchakato mzima wa kutoa chanjo humu nchini. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Eunice Omolo ana uketo wa taarifa hiyo.
Serikali inatarajiwa kutoa chanjo ya kwanza ya korona hapa nchini Ijumaa wiki hii katika harakati za kukabiliana na kusambaa kwa homa ya korona nchini. Hii leo shehena ya kwanza iliwasilishwa katika hifadhi kuu maalum ya serikali eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado. Baadaye shehena hiyo itasambazwa katika hifadhi 9 maalum za serikali katika maeneo tofauti nchini ili kurahisisha utoaji chanjo kwa kaunti zote 47. Ijumaa chanjo hii itasambazwa kwenye hifadhi za miji ya Nyeri, Meru, Nairobi, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Garissa na Mombasa kabla ya kuwasilishwa kwa hospitali kuu za rufaa za level 6 na 5 na zile za kijeshi.
And we will also be engaging the private sector, institutions, the hospitals, so that they can also assist in the process of the vaccination.
Wahudumu wa afya, maafisa wa usalama na walimu watalengwa katika utoaji wa chanjo takribani 490,000 katika awamu ya kwanza. Awamu ya pili ya chanjo inatarajiwa kutolewa mwezi Julai mwaka huu.
Bado tunaiangalia hata kwa senta yetu ambayo iko Kilifi. Yeah. Mpangilio ilikuwa imewekwa tayari na iko kamati ambayo inashughulikia hiyo kwa Wizara ya Afya, na hiyo kamati imeshaandaa mipango zote ambao mahali hata ni hospitali gani watu wataenda kupeana hizi chanjo.
Aidha, serikali inatarajiwa kutoa maelezo ya hamasisho kamili kwa Wakenya kuhusiana na athari za chanjo na ratiba ya kutolewa kwa chanjo hiyo. Kufikia mwaka 2023, Kenya inatarajiwa kuwa imetoa chanjo kwa watu milioni 15. Eunice Omolo, NTV, Nairobi.